Jakola amechomwa kisu na Veronica. Katika harakati ya kujinasua, Veronica aliamua kukimbilia mlangoni. Sasa hatujui ilitokeaje mpaka mikono yake akawa amejifungua au amefunguliwa zile kamba na Jakola. Lakini tunakuja kuona kwenye hii scene kwamba Veronica aliamua kukimbilia jikoni na kuchukua kisu ili kuamua kujitetea, kwa sababu sasa mwisho wa siku amebaki peke yake. Mume wake kamfuata mtoto, lakini yeye kajinasua kutoka kwenye mikono ya Jakola, na sasa anaangalia njia ya kuweza kuondoka kwa Jakola na kurejea nyumbani. Ila hawezi kuondoka hivi hivi, lazima afanye kitu ili aweze kuondoka. Basi aliamua kutafuta sehemu akajificha, na baada ya hapo tunakuja kumuona Jakola akiwa anadhuru katika eneo ambalo Veronica alikuwa amejificha, lakini hakuweza kumuona kwamba Veronica amejificha hapo. Ila baada tu ya Veronica kuondoka kwenye sehemu ambayo alikuwa amejificha, basi tunakuja kuona kwamba kulikuwa na ngazi ambayo iko katika lile eneo la tukio ilidondoka, na hapa Jakola aliweza kushtuka na kujua kwamba kulikuwa na mtu ambaye amejificha katika hilo eneo. Tukiachana na hapa, tutakuja kumuona huku Dayo yuko na Lil, na lakini pia yuko na maiti ya Jordan chini, akiwa anajaribu kukumbuka matukio machache ambayo waliwahi kuwa pamoja, akiwa na kijana wake, wakiwa wanafurahi, wanacheka, akiwa anamiminia chai kijana wake, akiwa kama prince fulani hivi. Si unajua kuna maisha fulani ukikaa na kijana wako wa kiume unakuwa unafurahia sana. Unaona kwa sababu huyu ni kijana wangu na najiona mimi, huyu ndo mlisi wa kila kitu. Kwa hiyo zilikuwa ni kumbukumbu ambazo walikuwa wakizipitia pamoja kipindi hicho. Na sasa hivi Jordan tayari ameshaaga dunia, na haya yalikuwa ni machungu makali akikumbuka kijana wake ameondoka katika kipindi ambacho yuko katika msala wa Jakola na amefariki, na yeye atamweleza nini mke wake, atamweleza nini Jakola? Haya yote yalikuwa ni maswali ambayo yeye Dayo alikuwa akijiuliza. Lakini mwisho wa siku binti Lil yeye alikuwa anajutia pia maamuzi aliyoyafanya kuweza kumuua Jordan ambaye ni mpenzi wake. Yalikuwa ni maumivu makali sana. Ilikuwa ni nyakati ngumu sana ambazo Dayo alikuwa anazipitia. Lakini wakati si mwingi, mke wake ambaye ni Veronica pia alirejea nyumbani na kukuta tayari kuna maiti ya mtoto wake ambaye ni Jordan tayari ameuawa. Inakuwaje sasa na imekuwa kwaje ametoroka kule? Yalikuwa ni mambo mengi ambayo yalikuwa ni maswali katika kila mtu alikuwa anajiuliza katika eneo la tukio. Amefika, lakini sasa ataeleza nini? Ataambiwa nini? Ni nini kimetokea? Lakini mwisho wa siku lazima ukubaliane na kila kitu. Anauliza maswali na anakosa majibu. Mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba Annabel na yeye ni mmoja katika watu ambao walikuwa nyumbani, lakini hili tukio hawakuweza kulishuhudia. Veronica anamlaumu Dayo akiamini Dayo ndo kamuua Jordan kwa sababu ya lile tukio la kwamba Jakola alikuwa akiulizia mtoto na akisema mtoto ni wa kwake. Labda alivyorudi nyumbani akaamini kwamba huyu mtoto sio wa kwake na ameamua kumuua kwa sababu amemlea yeye, amekaa naye zaidi ya miaka 20. Inakuwaje mpaka sasa hivi alikuwa hajaambiwa ukweli? Kwa hiyo mwanamke alikuwa akiamini kwamba Dayo amemuua mtoto, lakini Dayo anamwambia kwamba Lil, hebu mwambie ukweli mke wangu, ajue ukweli mzima nini kimetokea. Alikuwa hataki kuongea maneno mengi, alichotaka tu kwamba Lily aongee chochote kuhusiana na tukio zima. Na baada ya Veronica kujua kwamba Lily ndo amehusika kwenye kifo cha mtoto wake, alianza kumlaumu sana Lil, kwa nini umemuua mwanangu? Alimfokea sana, lakini mwisho siku alimfukuza. Inakuja kuonyesha kwamba scene inayofuata ni kwamba Jakola anapiga simu akiongea kuhusiana na swala zima la kumtaka mtoto wake. Simu ilikuwa ni nzito sana kwa sababu Jakola alikuwa akiongea kwa maumivu makali baada ya kuchomwa kisu kwenye jicho lake la kushoto na Veronica. Asante sana kwa kufuatilia tamthilia hii ama series hii ya Baraluko Series, na hii ilikuwa ni episode ya 6. Lakini kama kawaida yangu na kuwekea comment chache uweze kuona watu ambavyo wanaendelea kulalamikia swala zima la dakika, lakini pia wanatoa maoni yao kuhusiana na series nzima, mwenendo mzima inavyokuwa ikiendelea. Wapo wanaolalamikia dakika bado mpaka sasa hivi, na bado kweli dakika zinaendelea kuwa ni changamoto, hazijaongezwa, dakika bado ni zile zile 12, 13 katika kila episode. Kwa hiyo ni swala ambalo bado limekuwa ni gumzo. Dakika ni jambo moja kubwa ambalo kila shabiki wa Baraluko ama shabiki wa Gabo na waigizaji wengine wote ambao wapo kwenye hii series basi wanalalamikia dakika, na producer inabidi aangalie namna moja ama nyingine aweze kuongeza katika episode ambazo zinafuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini tukutane katika episode nyingine baada ya muda mchache nitaweza kuwawekea hapa.
Asanteni sana kwa mnaonisikiliza kila siku na kunifuatilia katika kila content ambazo naziweka hapa, iwe ni za kibongo ama zile za Nollywood, kwa maana ya Ghana na Nigeria. Asanteni sana na nawapenda sana. Tukumbuke kusubscribe, kushare, lakini pia tuna comment na kulike content zote ambazo zinawekwa katika Kanoni TV, na mimi niko kila siku kwa ajili yenu. Asante.